Waasisi wa kikundi maarufu kwa jina Bunge la Mwananchi kutoka Kaunti ya Bungoma wametoa maoni yao kuhusu mustakabali wa siasa eneo pana la Magharibi, wakirejelea mkutano ulioongozwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya katika kaunti ya Kakamega kujadili maswala mbalimbali yanayokumba eneo hilo. Wananchi hao wakitangaza kuanza tena vikao vyao, wameomba kila mkazi kuhudhuria ili kutoa maoni yao kuhusu uongozi wa sasa. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Waanzilishi wa Bunge la Mwananchi katika kaunti ya Bungoma wametangaza kuanza tena vikao vyao rasmi. Wanasema jukumu la bunge hilo ni kuelimisha wananchi kuhusu haki zao pamoja na kuwakosoa viongozi wote kutokana na utendakazi wao.
Tuna relaunch hii bunge kwa sababu wakati tulianza hii bunge tulikuwa na nia moja ya ku oversight wanasiasa na vitu zote ambazo zinaendelea katika Bungoma County.
Wametaja baadhi ya changamoto wanapitia zinazolemaza shughuli zao. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na baadhi ya viongozi waliochaguliwa kuhujumu bunge hilo kwa madai ya utoaji hongo kwa baadhi ya wanachama baada yao kukosoa utendakazi wao. Wanasema hatua hiyo hulemaza sauti ya mwananchi kusikika.
Wabunge walikuja wakaingia kwa one of us, most of us wakaong'oa. Nataka tu relaunch hii bunge kwa sababu we have genuine people who stand for the people of Bungoma County.
Bunge la Mwananchi limepata umaarufu humu nchini kwa kuwa na uwezo wa kuwapa wananchi nafasi ya kutoa maoni yao, si hapa tu Bungoma, bali pia kwenye kaunti mbalimbali. Na kwenye kaunti ya Nairobi, baadhi ya wanachama wamekuwa wakigonga vichwa vya habari kwa ukosoaji wao mkubwa kuhusu serikali na upinzani.
Nimesema sisi kama vijana, kwa sababu wale masiezi ukiangalia wote wanaelekea miaka 50, wengine wako na 70, wengine wako na 80. Wewe kama kijana uko na degree na uko na miaka 30 na uko hapa Jacaranda unapiga makofi ati Oparanya amepewa CS. You are stupid.
Kutokana na matukio ya kisiasa yanayoendelea eneo la magharibi mwa Kenya kwa ujumla, wanachama hawa kutoka kaunti ya Bungoma walitoa maoni yao kuhusu mkutano ulioongozwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kwenye kaunti ya Kakamega kujadili masuala mbalimbali yanayokumba eneo hilo. Wanasema ni wakati mwafaka wa jamii ya Mulembe kuanza harakati za mabadiliko ya uongozi.
Tunataka ya kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa anajali maslahi ya mtu huyo ndio tutafuata nyumba.
Vikao vya Bunge la Mwananchi Bungoma vitaanza rasmi tarehe 3 Agosti katika muji wa Bungoma. Wametoa mwaliko kwa kila mmoja kutoa maoni yake, ikizingatiwa kwamba maoni hayo yatapeperushwa moja kwa moja na runinga ya Tandao.
Sponsor yote mwenye anahisi kwamba hili bunge lina manufaa kwake aweze kukuja to launch ili bunge siku ya Jumamosi saa 9 kamili. Tutakuwa kwa hii garden hapo Chopis, opposite Chopis hapo ama opposite Rengera, tutakuwa kwa hii garden hapo katikati, na tunataka tulaunch hii bunge rasmi, wananchi wakuje.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.